Viongozi wa chama cha walimu wilayani Kiteto mkoani Manyara walilazimika kutumia pikipiki na hata magari ya watu binafsi kwa ajili ya kwenda kuonana na wanachama wao katika maeneo ya kazi. Kada ya walimu imetajwa kuwa na changamoto ambazo mara nyingi hulazimika kuwalalamikia viongozi wao ili waweze kupatiwa msaada mara yanapojitokeza matatizo. Ili kuwezesha viongozi hao kufika kwa wanachama wao kwa wakati, chama cha walimu makao makuu kimewapatia gari kwa ajili ya kuondokana na manunguniko hayo.
Hapo kuna wakati wengine unapewa taarifa mwalimu anaunguliwa na nyumba, let's say Engusero au Dongo ama sehemu nyingine yoyote, lakini sisi kama chama tunachelewa kufika ama hatufiki kabisa. Lakini kwa sasa Mungu amejalia, makao makuu amefanikisha kutupatia huu usafiri, tutaweza kufika mahala popote kwa jambo lolote kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama.
Wakiwa mjini Kibaya, baadhi ya walimu wamepongeza jitihada za chama hicho wakidai watafikiwa na uongozi wao ambao awali hawakuwafikia kwa wakati walipopatwa na matatizo.
Kwetu sisi kuwa na gari ni jambo jema, kwa sababu tunapokuwa na gari la chama, wakati wote mwanachama ambaye ni mwalimu, wakati wote anaweza akasaidiwa, akamhitaji katibu, anaweza akatembelea wanachama huko vijijini, matawini huko. Kwa kuwa na chama, kuwa na gari ni jambo jema na ni fursa, na kutokuwa na gari wakati mwingine inatuia vigumu hata kutokutana na uongozi wa chama, aidha kushindwa kuwasilisha shida zetu kwenye chama.
Kulikuwa kuna usumbufu kabla viongozi wa chama hawajapata gari, walikuwa wanashindwa kufikia zile sehemu husika. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama wana gari wanaweza wakafika sehemu yoyote.
Wakati walimu hao wakiwa katika changamoto hizo, kiwango cha elimu wilayani Kiteto mkoani Manyara kinazidi kushuka siku hadi siku, ambapo mwaka 2015 walipata alama 74.4, 2016 walipata alama 62.2 na mwaka 2017 wamepata alama 59.1. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.